Kusema kuwa unipendi, hukusema kuwa tupo wengi, umeniachia maumivu.
Yangu.
Eh, mume wangu.
Sembe zipo nje hapo.
Vipi hapa mume wangu?
Unajua nataka nitoke kidogo.
Ah. Mambo ya kazi mume wangu.
Kumekucha.
Sawa mume wangu. Tusipofanya kazi tutakula nini?
Sasa ngoja nikuachie maagizo yangu.
Eh.
Unajua leo sitopitia pale.
Sawa mume wangu.
Sasa kuna hela hii hapa. Hii pesa
Eh.
utamkabidhi baba mwenye nyumba, maana usumbufu wake sasa umemchosha.
Sawa mume wangu.
Bora umpe tu, bora leo tulale na njaa, ila hiyo pesa umpe.
Na kweli. Kuliko tumpe laki. Sawa mume wangu.
Vipi hapo, umependeza lakini, au sio?
Mume wangu umependeza. Eh.
Ah. Ya.
Mwah.
Mwa.
Nakutakia kazi njema mume wangu.
Sawa mama, sasa usisahau kumpa hiyo hela.
Haya mume wangu.
Haya.
Ah, shemeji.
Eh, shemeji.
Bali.
Safi wazima?
Naona chukua hapo hivi.
Eh.
Au sio?
Safi. Salama. Wema.
Kitu cha Mbeya.
Eh, moja moja hiyo.
Au tena. Huwa Mbeya au umelimwa hapa hapa huko?
Huu hapa hapa mbingu kwetu.
Na wewe uone kama
Alafu shemeji.
Eh.
Da.
Hapana, katoka mara moja. Eh.
Sasa shemeji.
Eh.
Yaani hapa tulikuwa tuna swala moja tu.
Swala gani tena hilo?
Kikoba kile kimefufuka.
Kikopo cha mwaka jana ambacho mlichonidhulumu hela yangu mimi kila shemeji wewe.
Eh. Ah, umeanza tayari. Wale matapeli wote wametolewa. Hiki kikoba hichi saizi kimesajiliwa.
Matapeli wapi? Ah, shemeji sio unataka kunipiga mimi shemeji.
Muulize mjumbe.
Shoga yangu. Yaani nakwambia hiki kikundi saizi utapeli hamna.
Saizi.
Msije mkanitapeli shoga yangu.
Ala, hatukutapeli.
Saizi umesikia?
Mwanaume wangu anahangaika kwenye jua kali kutafuta pesa shoga yangu. Wewe.
Kwambiaje? Niamini mimi, kile kishapita.
Mimi mwanamke mwenzio, mwana mwanaume anapoteseka na jua kali.
Kia shoga yangu nikwambie, mimi mwenyewe nimeingia. Mama Asha hapo kaingia. Mama Fatuma kaingia. Yaani mbaki wewe tu mtaa shoga yangu. Wiki milioni hizi milioni 2.
Mbili.
Sawa, mchezo.
Niambie.
Mchezo.
shemeji sasa hivi utapeli hamna, yani sasa hivi
Hey. Saizi.
Yaani mbaki wewe tu.
mambo wewe umechelewa, wewe ndio unachelewa.
Wewe shemeji yangu, unajua nakuamini shemeji wewe, wifi wewe, shoga yangu.
Wewe niamini mimi?
Nakwambieje, tuamini milioni hizi.
Shoga yangu msiponilipa hela shoga yangu kikijole kimekiona kitajaa mara mbili yake, mtiti yake itakuwa sio mdogo.
Yaani umesikia? Umesikia shem? Umesikia shem?
Shoga yangu hata usijali.
Sawa, nimekuelewa shoga yangu.
Sasa utapeli hamna shoga yangu.
Sawa.
Hivi vishapitwa na wakati.
Hamna, huu ndo mchele shoga yangu.
Ulishindwa kusema kuwa unipendi, hukusema kuwa tupo wengi, umeniachia maumivu.
Unajua maisha.
Maisha wapi shoga yangu? Changamka.
Shoga yangu hamna bwana. Sawa shoga yangu hii hapa.
Haya.
Haya.
Hesabu.
Hesabu kabisa uangalie kweli yenyewe.
Ah, imekamilika hii.
Ah, hii imekamilika hii.
Weka tu tuwai. Sasa shem, singoje tumwai mama nani mama Amina pale sitamkuta sasa hivi pale.
Be. Ah.
Eh.
Karibuni.
Ah, asante.
Karibu shoga yangu, na wewe umepotea shoga yangu.
Mimi nipo vikoba hivi.
Au shemeji kakuficha ndani?
Wapi?
Karibuni jamani.
Afika wapi huyu?
Tunapika. Tunapika jamani, sufuria ipo jikoni.
Odi.
Karibu. Shikamoo.
Sina ya shikamoo yako. Leo nimemkuta.
Hapana, katoka.
Kakuachia pesa yangu.
Hapana, hajaniachia.
Mwambie mmeo. Naenda narudi nikute pesa yangu.
Sawa, nitamwambia. Karibu tunapika.
Toka ndani na wewe, unakaa kaa ndani humo nini?
Mume wangu umerudi.
Bwana wewe njoo. Da.
Baba watoto huyo.
Niambie mama.
Naona umerudi kwenye mihangaiko.
Yaani hapa nipo hoi vibaya.
Nini tena shida jamani, mume wangu umechoka?
Yaani katika siku ambazo mguu sio wa heri. Leo sio mguu wa heri, leo ni shari tupu.
Mume wangu usiseme hivyo.
Yaani leo ni shari.
Usiniambie.
Yaani nimeenda kule haraka haraka, yule jamaa amenipigia simu. Nikajua kabisa hela iko tayari, nafika pale. Yeye ananiambia mchongo bado hujakaa sawa.
Mbona angekuacha tu hapa nyumbani ungepumzika.
Yaani hapa nimetibuka, nimejikuta yani moyo wangu umezila kabisa yani. Sasa nitaka nipitie kule kwa baba mwenye nyumba kule. Sasa nikaona ngoja nipitie kwanza nyumbani niulizie mambo. Vipi alikuja leo?
Alikuja yeye mume wangu.
Alikuja. Safi kabisa, najua leo inaishi kiroho safi leo. Yaani leo kibweni tena hela yake si tayari ishamalizika, hela yake shampa.
Hapana mume wangu sijampa.
Inaongea. Hela yako ile. Kwa nini hujampa baba mwenye nyumba hela yake?
Mume wangu ile hela ile mume wangu kuna sehemu nimepeleka.
Kuna yeye nimepeleka hela yangu, nimekwambia umpe baba mwenye nyumba. Kodi anatusumbua wewe mwanamke vipi?
Mume wangu.
Unataka endelea kutusumbua hapa ndani?
Hapana mume wangu.
Wewe naona unanitafuta. Umeshanichoka saizi eh?
Hapana mume wangu bado nakupenda.
Au umemisi vibao?
Hapana mume wangu bado nakupenda.
Kwa nini hujampa kodi baba mwenye nyumba?
Mume wangu nimepeleka kwenye kikoba.
Hey, mashetani ya ukinga hayo. Umepeleka wapi hela yangu?
Kwenye kikoba.
Yaani mwaka jana tumepigwa kwa ajili ya kikoba. Mwaka huu tena. Wewe mwanamke unanitafutia mama yangu wewe. Niambie vizuri hela yangu umepeleka. Wewe hela yangu wewe. Wewe.
Mume wangu hela nimepeleka kwenye kikoba tarehe 29 mume wangu wanavunja tunapata milioni 2.
Eh?
Ile hela 30,000 nipeleke kwenye kikoba tarehe 29 wanavunja tunapata milioni 2 mume wangu.
Hebu subiri. 30,000 kwa milioni 2.
Mume wangu.
Hapa mke wangu kama ameanza kuniitaita milioni 2 hizi hapa. Kama naziona hivi.
Mume wangu. Ndio hivyo mume wangu milioni 2.
Ah wewe. Milioni 2.
Mume wangu.
Unajua nilikuwa nataka nijue huyu mwanamke ana akili kiasi gani mpaka apeleke hela kwenye kikoba. Kumbe 30 milioni 2. Ako na leo. Mwa, ya safi kabisa. Sasa nikipata hiyo milioni 2 nalipa kodi, tunahama.
Umaskini unatupa nyumba yenyewe bora mwenyewe imepata haina kuja nyumba yako hii.
Tunahama. Mbavu zake milioni 2 hii hapa pa nagawanya pale kaka, tunanunua uwanja, chukua hela yako.
Tunampa kiela chake.
Swelaga.
Wewe acha aende mbele kwa mradi wangu.
Hebu kwanza sasa twende ndani. Maana leo umenifurahisha leo. Yaani leo mama leo hadi leo milioni 2.
Halo. Poa, mzima? Nipo nyumbani. Ah, pale pale. Ah, sawa, nakuja.
Wewe uko wapi? Ah, sasa mimi nipo hapo kwenye uchochoro wa kwenda Bombani. Nakusubiri hapo. Poa. Oh, wow. Chumba mrembo.
Poa.
Du. Jamani.
Mama, imefika muda?
Sio muda sana. Unajua nilikuwa nakusubiria hapa katika siku ambazo umenifurahisha. Leo hii umenifurahisha.
Sio nilikumisi sana.
Mimi mwenyewe nimekumisi.
Hivi nimedanganya hapo?
Sema nini? Kesho tafute muda mzuri, mazingira ya kichochoro haya bwana. Naona kama hatuenjoy mtoto.
Kweli, kaa tunafuga nyoka.
Ah, fanya kweli mwanangu, kesho nitakucheki mida fulani hivi. Nataka tutafute location nzuri. Yaani tuweze kutulia watu wawili tu.
Mwangendo. Mwangendo. Hivyo Mwangendo, niongee Kiswahili ndipo utakaponielewa.
Sasa mzee, sikiza nikwambie. Pesa yako mimi ile nimekuandalia. Iko salama kabisa.
Ndio nipatie sasa pesa yangu.
Sawa? Ila sasa ile pesa nimeiacha nyumbani.
Umeona sasa? Juzi umenizungusha na wewe tena unasema haupo, hujaja nayo. Ina maana wewe ni mwanaume gani ambaye unatembea bila pesa mfukoni?
Ni kweli mzee, hela ile nilikuwa nimeiandaa kwa sababu nimeogopa kutembea nayo nisije nikaitumia. Sasa mzee nikaona bwana niache nyumbani. Hela yako ipo na kuhakikishia mzee.
Mwangendo, Mwangendo, Mwangendo.
Nakuhakikishia. Patie.
Unaipata saa ngapi?
Siku ya leo. Siku ya leo mzee haiishi.
Sasa fanya hivi. Mimi pesa yangu utalipa muda gani?
Leo saa 12 kabla jogoo hajaingia kulala. Yaani leo hii nakuhakikishia mzee lako. Nakupatia yote.
Sasa kuna mbio unicheki sasa.
Mimi nakucheki mzee wangu kabla jua leo halijazama mzee wangu nakucheki.
Ah, basi mimi naenda.
Sawa mzee, nashukuru mzee kwa kunielewa mzee wangu.
Sawa, ngoja nikuache.
Haya mzee. Sasa unajua nini mchumba? Kama tulivyoongea. Usisahau kesho. Yaani hiyo uhakika. Sawa?
Sawa.
Oh, fresh. Sana. Au sio?
Sasa wewe muda wote ule rafiki yangu naye. Yaani kama pesa yenyewe ndio hivi kukaa juani kuchomwa na jua hivi ah. Mimi naachana nayo tu.
Mbona umechukia?
Wewe unaona ulichofanya ni kizuri, si ndio? Nakupigia simu mara tatu nzima upokei. Ndio unamaanisha nini sasa?
Sasa mpenzi wangu, wewe unajua kabisa mimi nyumbani nipo na mume wangu au?
Hata kama kuna surprise nzuri sana nimekuandalia leo. Fumba macho basi.
Kwa hiyo surprise mpaka nifumbe macho.
Fumba macho sasa nakupaje hivi uione kama sio. Ujione mpenzi wangu mzuri sana.
Nini?
Sapki!